Asante sana. Ni Owen Comedian, leo nimerudi tena. Watu wangu, mimi nimekuwa na maneno mingi, nimekuwa kwa mgonjwa mgonjwa. Najua watu wa tuta walikuwa naomba mimi nikufe na sijakufa bado niko. Mimi nasema hivi, Rigathi Gachagua, enda huko Bondo. Peleka siasa yako Bondo. Enda Bondo useme pole kwa familia ya Raila Amolo Odinga. Hata hatujui alikufa aje. Enda useme pole kwa familia ya Raila Amolo Odinga. Raila ndiye alisimama na Wakikuyu tu tu. Raila akafanya mambo mingi, akaonyesha Wakikuyu upendo. Hakuna mahali Wajaluo wanakuwa na shida na Wakikuyu. Hii ni siasa tu kidogo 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 ya ukora. Mwenye amedanganya Wakikuyu na amesaliti Wakikuyu, ile usaliti yenye haitawaisha, yenye yesi toka kwa roho ya Wakikuyu ni William Kipchirchir Samoei Ruto. Alivaa koti ya deacon, akakuwa bishop, akakuwa deacon, akakuwa kila kitu. Akakuja akaingia kwa church ya Wakikuyu akasema terere terere sijui nini, akibeba Biblia na akapeleka milioni kwa kila church. Akadanganya Wakikuyu, akadanganya Wakikuyu akisema neguo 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 Ruto. Ruto akadanganya Wakikuyu, Wakikuyu akampigia kura, akaingia kwa serikali, akalaanza kulamba serikali na Oburu, akaanza kukula serikali na Wanga, akaanza kukula na Kindiki. Kindiki sauti yake inaenda eh, eh, eh. Unafikiria ni msichana anafinywa finywa kwa nyuma na mwanaume eh, eh, eh. Sauti ya msichana Kindiki. Wanakula naye serikali, wanakula na Pastor Mbadi, wanakula na Joe, wanakula na kila mtu. O, watu wenye wamedandia serikali wananyonya nyonya tu naye, wananyonya nyonya tu naye. Sasa Rigathi Gachagua, wewe enda Bondo pale, enda umwambie Raila pole kwa kifo yenye alipata Raila, na umwambie familia yake. Na ukitoka hapo, peleka sasa kwa geti ya Wanga, peleka Wanga ndio Samia wa Homa Bay, huu ni wa Homa Bay, ameharibu hii Homa Bay yote, amekuwa suspect mkubwa sana. Enda Homa Bay pale, piga sasa hapo kwa geti yake. Ukitoka kwa geti ya Gladys Wanga, ingia kwa gate ya insecurity, anaitwa Raymond Omolo, iko tu karibu hapo na Kendu Bay. Ingia kwa gate yake, enda upige siasa hapo. Huyo pia ni one term. Raymond Omolo anaenda nyumbani na Ruto yake yote wanaenda nyumbani. Sisi kama Wakenya tumeamua round hii, hata Kasongo akikuja na kanzu ya white, hata akikuja na nguo ya Moria, hata akikuja na nini, hata akikuja aseme Kioria, aseme Kiarabu, achukue msichana wake mwingine apeleke Tanzania, apewe Tanzania waseme Kiswahili sanifu. Kasongo anaenda nyumbani, haizi shida. Ni ngumu sana Ruto ashinde. Ni kama yule mwanaume analazimisha mwanamke na mapenzi na huyo mwanamke hata apendi yeye. Huyu anaenda nyumbani, tunapeleka nyumbani. Kasongo ni one term, hata akirukaruka aje. Hata akienda Dubai, arudi Kenya, aende akae na Trump kwa State House, akuwe Trump, afanye nini? Akuwe sijui president wa Saudi Arabia. Ruto anaenda nyumbani. Huyu anaenda nyumbani. Sisi kama Wakenya tumeamua, tunang'oa yeye asubuhi na mapema, tutapeleka yeye nyumbani. Sasa Rigathi Gachagua, fanya siasa yako yote Homa Bay County, Siaya, Kisumu, Migori na umalize. Sisi ukiwa na vijana wetu James Aggrey Orengo, party leader, Babu Owino, Edwin Sifuna, mambo iko sawa na ni one term, ni one term. Kasongo hata akikataa Linda Mwananchi hatuwezi register kama party movement, bado tutachumia party nyingine tung'oe yeye na nje. Hey, anaenda nyumbani huyu jamani ni mtu wa one term. Huyu ni one term president. Hakuna kitu kingine. Ngoja utaona. Wewe Kasongo, 18 million vote na kushinda naye. Wewe unaenda nyumbani na wewe ni one term. Wacha nikwambie, wewe na Wanga, no Buru na Pastor Mbadi na Kindiki na Joe, nyinyi wote ni one term. Ngoja utaona.